Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Natumaini mko salama kwa jina la Yesu. Kwa majina mimi najulikana kama Kennedy Karuri. Kwetu ni Mount Kenya, si karibu na hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuja hapa kama miezi miwili mitatu imepita, as a very broken man, kama nimevunjika sana. Nimefutwa kazi, nikaanzisha kampuni pia ikaanguka. Bwana asifiwe. Nikabaki bila kitu, nothing, totally nothing. Bwana asifiwe. Akaja agent akasema anafunga nyumba, anabeba vitu. Bwana asifiwe. Tukaja na maombi kwa man of God Pastor Peter, akaniambia hiyo nyumba itafungwa na vitu havitabebwa.
Piga Yesu makofi mazuri.
And do you want to know when was that? 2 months ago. Na nilikuwa naomba juu ya 3 months. That makes it 5 months. Agent alikuja once akasema hiyo na akaenda. He has never come back. Bwana asifiwe. Hajawahi rudi tena. Bwana asifiwe. Kampuni yangu ilikuwa imecollapse. Ikawa hakuna pesa zinaingia na imekwisha. Bwana asifiwe. After maombi na Pastor Peter here, I want to build somebody's faith. Usione kama unakuja hapa bure. Hapa kuna kitu imekuvuta hapa. After maombi na Pastor Peter, simu zilianza kuja. Kuja chukua cheki yako iko tayari.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Nowhere. Pesa ambayo ni ya supplies za kutoka December imekwama mpaka kampuni imekufa. Sasa ndio zimeanza kupigwa simu kuja kuna cheki. Bwana asifiwe. So ukiona umeingia hapa pahali haujakuja bure. And the grace that is here, neema ile iko pahali hapa si neema ya mchezo. Bwana asifiwe. Huenda ikawa leo unaona kuna mambo mazito zaidi na zaidi na zaidi, but rest assured the grace of God that is here is working.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sitaki kuleta story nyingi. I'm sure my testimony is loading. Kama unajua mambo ya kompyuta inaandikanga loading, loading. My testimony is loading. Na tutakuja kuongea zaidi.
Pigia Yesu makofi.